Lakini tarehe 4 ina kitu kimoja cha muhimu sana. Katoro Geita pana uzinduzi wa kilele cha wiki ya wananchi na maandalizi sio kwamba maana hiyo nikiongea mnasema kama nawapiga kamba hivi. Mtu mmoja anayejua kusoma na kuandika yupo hapa, aje awakilishe wenzake. Isa Dede yuko wapi? Njoo wakilishe wenzio hapa. Hawa ni watu wa Katoro, maandalizi wanaoyafanya kwa ajili tu ya shughuli ya uzinduzi wa wiki ya wananchi. Some vyote, twende tu kwenye budget ni shingapi? Sifuri za kuchanganya.
Mabilioni mengi. Kwa ujumla niseme tu hapa
Isa, tumekusomesha wazazi.
Nani hizi ili nisikosee kwa sababu unajua bilioni hizo unajua.
Unahesabu?
Hasa na hesabu ili nijue kwanza ni bilioni, lakini ni bilioni 14,700,000, nipo sawa sawa eh? Bwana, bilioni 14 hapo na
Isaya, hadi mimi nimeogopa.
Bwana, sio
Jamani, jamani, jamani tusome. Jamani tusome. Saa Dede. Bwana Isaya naamini alikuwa hatania tu. Alikuwa hatania eh. Bajeti ambayo tuko nayo mpaka sasa hivi ni milioni 147,150,000. Bajeti ambayo tuko nayo, yani hii ni mpaka sasa hivi milioni 147,150,000. Matumizi ni haya hapa. Kuna chai ya yaani kwanza kuna chai ya wageni. Halo. Kuna ng'ombe 50. Hivi mnajua ng'ombe 50? Wapishi na nyama nao tunawalipa. Wasanii wote. Sijui wahamasishaji, sijui MC, sijui bwana. Milioni 147. Katoro wamechukia. Wanataka kufanya uzinduzi wa kihistoria. Hasa waandishi mtachagua. Kuna basi litakuwa linaelekea Katoro Geita na kuna basi linakwenda kusikojulikana. Uamuzi ni wenu. Ni wenu. Tutakuwa mnapigia tu simu, huko vipi? Mmepoa nyama choma huko? Ah, tupo kwenye miti tu huku. Nyie mtaamua. Lakini sisi nimewaandalia mazingira mazuri kabisa na sina haja ya kuficha. Usafiri wenu upo ndugu zangu waandishi wa habari kuelekea Katoro Geita. Kuanzia leo naomba mje hapa press ikiisha mnigie tu majina, mimi naenda na nitayapost orodha ya waandishi wanaosafiri kwenda Geita Katoro kwenye uzinduzi wa wiki ya wananchi. Ili familia zijue mko wapi. Basi hata sita post. Sasa hii siku ya uzinduzi, nisikilizeni vizuri hapa. Tutashukia Mwanza viongozi asubuhi tarehe 4. Kutakuwa na msafara wa gari 200. Ninaposema gari 200 simaanishi gari kama za kina Alwatan. Namaanisha magari ya milioni 150, milioni 200. Wameandaa magari 200 ya huo msafara kuelekea Katoro kwenye uwanja unaoitwa Mnadani. Shughuli itakuwa pale. Kwa hiyo wakati msafara unaanza wa viongozi kutoka Mwanza kushuka kwenye ndege kuelekea Katoro, saa 4 asubuhi kikosi cha Young Africans Sports Club kitakuwa uwanja wa ndege na chenyewe kinachukua ndege. Uelekeo ni wapi? Tulia sasa. Tarehe 4 hiyo klabu yetu ya Yanga imealikwa kwenye sherehe za uzinduzi wa uwanja ambao umeitwa jina la Biteko Stadium. Uwanja huu upo wilaya ya Bukombe katika mji wa Ushirombo, Geita. Kuna stadium mpya imejengwa pale na Mheshimiwa Doto ametualika klabu ya Young Africans kwenda kushiriki kwenye sherehe hizo Za kuuzindua uwanja. Kwa hiyo saa 4 asubuhi kikosi cha Young Africans Sports Club kitakuwa uwanja wa ndege kinaelekea chenyewe wapi? Ushirombo Geita, kwenye Biteko Stadium kwenda kushiriki kwenye sherehe za kuzindua pale. Kwa sisi ambao tutakuwa tupo Katoro, tutaanza shangwe yetu asubuhi, tutasherehekea uzinduzi wetu, tutaenjoy mpaka majira ya saa 7 mchana. Baada ya pale tunafunga sherehe yetu ya Katoro, tunawasha magari pale. Kuna kilomita kama ngapi pale? Kama lisali moja tu eh? Kama lisaa hivi 74 tutawasha gari zetu pale Katoro, tunakuja Ushirombo kuja kuiona timu yetu. Kwa hiyo nilipokuwa nasema safari ya Katoro ni muhimu, wanayanga ni muhimu kweli. Tujiandaeni, twendeni Katoro, twendeni Katoro, twendeni kwenye uzinduzi tukaione timu yetu. Na hii siku hiyo Yanga wala haitacheza mechi itafaa tu mazoezi, yaani tutakwenda kuenjoy tukifanya mazoezi pale, muone vyuma. Mechi itakuwa hapa tarehe 9 uwanja wa Uhuru. Tarehe 4 ni kupasha tu pale kwa mara ya kwanza wakazi wa Ushirombo kule kote walione chama likifanya fanya kidogo mazoezi, kiona wanaweza kupasha na sisi, milango iko wazi. Mwambie nani anaitwa Moses William Geita amepanda ligi kuu na nani na Kagera. Yanga tarehe 4 tutakuwa tuko pale Ushirombo, timu yetu inakwenda kufanya mazoezi. Kama katika wao wataona, unaona kwenye ngumi kuna sparring eh? Si kuna sparring kidogo kama mtu wao anataka nipashe na nyie, unakaribishwa milango ipo wazi make atakuwa Peter hajamfunga golikipa yoyote zaidi ya mazoezini, wewe utakuja kuwa wa kwanza. Peter Shalulile atakuwa hajakutana kipa yoyote isipokuwa kipa wako ambaye utamleta tarehe 4. Kwa hiyo tarehe 4 jamani, ni siku ambayo kanda ya Ziwa inakwenda kufurahia matukio makubwa ya klabu yao ya Yanga, kuanzia uzinduzi ambao utakuwa Katoro, lakini pia tutakuwa tuna tukio lingine kubwa la timu yetu kushiriki kwenye uzinduzi wa uwanja wa Biteko Stadium pale Ushirombo. Kwa hiyo ni muhimu tukapanga mipango ya safari kwa wakazi wa Dar es Salaam kuanzia sasa hivi. Mkutano mkuu ukiisha tu pale, ukiisha dumbukia kwenye magari, safari kuelekea Katoro. Kwa hiyo ukitoka nyumbani unakuja kwenye mkutano, waambie kiongozi wako wa tawi tuchukue na nguo kabisa. Unafika mkutano mkuu umeisha, tumemaliza salama, tunaingia kwenye magari, safari imeanza. Yena yena hiyo sasa. Tunakwenda kuzindua tamasha la wiki ya wananchi. Na slogan yetu ni hiyo hapo kwa mwaka huu. Slogan inasemaje? Mwakani? Tena. Mwakani? Tena. Basi. Mwakani? Tena. Basi. Yaani sisi tumekubaliana sasa hivi hatutaki kubishana na watu. Ukisikia mtu tu ana mdomo mdomo, mwambie bana mwakani utaratibu. Sasa wewe msimu huu tumepita pita hivi, chombo kinakwenda kinarudi, chombo kinayumba kinafanyaje? Wameweka mbili, tumerudi goli mbili. Na hivyo chombo kinakwenda yani kama unajua tumepiga kamba goli mbili. Haya, tarehe 12 ndo bismillahir rahmanir rahim. Sheikh Toure huyu hapa huyu. Jamani tuongee, twende mbele turudi nyuma. Hivi tu tumepita pita hivi na ngoma na kwenda kwenda comeback chuma mbili zimekaa pale. Haya ndiyo Peter Shalulile. Mwenyezi Mungu tupe uhai, tuseme amina jamani. Mwenyezi Mungu atupe uhai.